Hii hapa ni exclusive interview nyingine. Jina langu naitwa Aaron Felix, niko na Saleh Ali Jembe, moja kati ya wachambuzi wa soka hapa Tanzania na mwenye ueledi wake, na ameweza kupiga scout za hapa na pale na kuvuka hata boda la Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini pia kwenda hata huko barani Ulaya, na analielewa soka vilivyo. Leo hii tunachokizungumza na kukiangalia ni lile swala linaloonekana kama vile halijakaa sawa kwa Watanzania kupita kwenye mitandao ya kijamii, hususan katika ile page ya Instagram ya Aston Villa na kwenda kucomment pale chini vitu ambavyo vinavyoonekana kwamba sio mlengo mzuri ambao watu wanaenda kuchati pale, wanaonekana wanawataki baadhi ya wachezaji wa Aston Villa. Lakini pia tumeshuhudia Mbwana Ali Samatta na yeye mwenyewe akiomba Watanzania akisema, tafadhali tafadhali Watanzania, jamani Watanzania, yaishe hayo, tupige kazi, mengine yanaendelea. Saleh Ali Jembe, umejionea hayo kwa Samatta?
Ya Aaron, nimeona jinsi namna Watanzania tumekosa uvumilivu na tumekosa ile hali ya kusema kwamba tunasema kitu ambacho tuna uhakika nacho, kwa sababu hata wanaosema wanasema kitu cha kubahatisha. Ukimuuliza mtu hakwambii kwamba amemnyima pasi Samatta mara ngapi. Anasema tu ananyimwa pasi. Mimi bahati mbaya nilishtuka, alinipigia mtu mmoja, sio mtu wa kufuatilia mpira, lakini baada ya Samatta kuwa amesajiliwa England ikawa gumzo kubwa, kwa kila mtu akawa amevutiwa na ile hali. Sasa huyu mtu mwanzo alinipigia akisema naye anataka jezi kwa sababu ameona watu wote wanataka kuvaa jezi za Aston Villa, nikamueleza zinapatikana wapi. Lakini baadaye huyo mtu tena akanipigia simu anasikitika, anasema kwa nini unamnyima Samatta pasi? Nikamwambia wewe na mpira wapi na wapi? Akasema sasa watu wote na wanasema ananyimwa pasi. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba Samatta ananyimwa pasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanasema kwa kufuata mkumbo asilimia kubwa. Kwa sababu hata wewe Aaron unaweza kuniambia amenyimwa pasi ngapi? Hakuna yani anayejua. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi niseme paka imefikia Samatta ameandika, lakini mimi niliandika na baadhi ya watu niliona waliandika wakijaribu kuwashauri wale wa Tanzania ambao wanasema maneno mabaya. Unajua mitandao ya kijamii kwa maana ya utandawazi ni kitu ambacho miaka 10, 15 nyuma hakikuwa hivi. Sasa hivi leo mimi naweza nikawasiliana na kocha wa Aston Villa moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii. Leo mimi nikiamua kuwasiliana moja kwa moja na Ronaldinho, sijui Messi, Ronaldo, moja kwa moja najaribu kumtext pale kama ataweza kujibu vipi, lakini namfikia na a minute, niko naye hapa kwenye simu yangu mara moja bila hata kuwa na namba yake ya simu. Sasa kuna advantages na disadvantages. Sasa hivi tunaona disadvantage jinsi ilivyo, watu matumizi ya mtandao wanayatumia vibaya na wanamfanya Samatta awe katika hali ngumu kidogo, kwa sababu hebu jaribu kuimagine mimi na wewe tunafanya kazi pamoja, wewe ni Aaron Felix, alafu kuna ndugu yako labda anaitwa Thomas Felix ananishambulia mimi kwenye simu yangu kwa maneno makali, akisema kwamba bwana mimi natangaza mimi mwenyewe tu, mdogo wangu atangaze. Hata mimi mwenyewe unafikiri, na nikiangalia labda ndio style ilivyo hapa, ndio mfumo wetu, sitakuwa na kufurahia wewe wakati mwingine, na naweza zaidi nikahisi labda unafanya kampeni za chini chini ili Thomas Felix anishambulie mimi. Kwa hiyo kibinadamu sio sawa, tunampoweka Samatta katika wakati mgumu, lakini inawezekana saa zingine tukaanza tukazitia hofu timu nyingine ambazo zilikuwa zinataka kusajili wachezaji wa Kitanzania, wataanza kuona kama ikitokea mambo ya kwanza kudhalilishana namna hii, wanatukana matusi wachezaji. Unajua hakuna kitu kwenye timu za wenzetu ambazo ziko kwenye mfumo wa professional wanachokitaka kama utulivu. Mimi kama unakumbuka kipindi fulani nitakufanya interview na Yaya Toure akiwa amekuja na Ivory Coast hapa. Lakini Toure akasema ningeweza kufanya interview, lakini kwa sababu tunakwenda kwenye match, mimi nataka kufocus. Alikuwa anataka atulie, aweze kumeditate, afanye concentration ya ile mechi. Na kweli kama unakumbuka Toure alitufunga hapa kama sijakosea mabao mawili, moja ilikuwa la mkwaju wa adhabu ambao watu walimlaumu sana Kaseja. Lakini alivyoenda England akafunga mfululizo mabao matatu kama ya vile tena, watu ndio wakaanza kusema kumbe Kaseja hakukosea. Sasa Watanzania nafikiri tunapaswa kujitambua na sisi. Sio kwa sababu ni mtandao wa kijamii wewe unahisi kama unazungumzia chumbani kwako. Mtandao wa kijamii maana yake ni hadharani. Kwa hiyo tumstahi Samatta. Na swala kama ananyima pasi au hanyimwi, yeye analijua, anajua jinsi ya kulisolve, kocha wake anajua jinsi ya kusolve, ingawa mimi siamini kabisa. Nitakwambia kwa nini siamini. Ukiangalia takwimu za huyu Grealish, ndio mchezaji ambaye ametoa pasi nyingi zaidi za mabao kuliko mchezaji yoyote wa Aston Villa. Ametoa pasi 5. Afu anafuatiwa na El Ghazi ambaye ana pasi 4, Alafu anafuatiwa na Frederic Guilbert ambaye ana pasi 2. Ukiangalia kwenye waliopiga pasi nyingi zilizofika. Sasa hizi sio za mabao, zilizofika. Ana pasi 800. Yaani kawapa wenzake pasi 800. Ndio anaongoza kwenye kikosi cha Aston Villa. Anafuatiwa na Tyrone Mings yule defender na rasta mkubwa hivi. Yeye ana 747, alafu Douglas Luiz ana 572. Unamhitaji mchoyo mtu anaongoza kwa kutoa pasi. Sasa amekuja Samatta, labda chemistry haijakaa vizuri, kila wanavyozidi kucheza mambo yanaenda yanaboreka. Achana na hivyo. Mechi dhidi ya Leicester katika Carabao Cup, pasi kama watu wanakumbuka, nafasi nzuri kabisa alipoteza Samatta ile ya kipindi cha pili, ambayo alipigiwa cross ndizi namna hii. Aliyepiga ile cross ni Grealish. Nafikiri unaweza karudi kwenda kuangalia. Yeye ndo alimpigia Samatta. Samatta bahati mbaya kama amekosa ile nafasi hakuitumia. Kwa ile, kwa sababu hakuitumia, imeingia kwenye nafasi, kwenye pasi zilizokuwa completed 800. Samatta angefunga ile, manake leo Grealish angekuwa na pasi 799 zilizokuwa completed. Halafu angekuwa ana assist 8 kwa sababu Samatta angefunga pale. Lakini hakufunga, ile imekuwa ni pasi iliyofika lakini sio assist. Sasa kama aliweza kumpa pasi siku ile, kwa nini leo imeshindikana? Na mpira ulivyo, labda Samatta anapokuwa amepewa mpira, labda Grealish ana nafasi, huenda madefender wengi wanakaa karibu na Samatta kwa sababu ameshajua Aston Villa wamesajili mchezaji na huyu ndio anamtegemea kufunga. Kumbana Samatta unatoa nafasi kwa watu wengine wanafunga, na hiyo ndio ni faida ya timu. Samatta kama unakumbuka, baada ya kufunga ile bao moja, alafu mechi ikaisha 2-1, kaulizwa kama striker mara ya kwanza Premier League, mara ya kwanza ndio unacheza kwenye kikosi chako ukiona umepangwa kwenye Premier League, unafanikiwa kufunga bao, unaonaje? Akasema kama striker nasikia raha sana, lakini kama timu naona bado hatukukamilisha lengo letu kwa sababu tumepoteza mchezo. Angalau tungepata sare ile ingekuwa imetusaidia sisi, au tungeshinda ingekuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hebu tumwache ndugu yetu Samatta afanye kazi na tupunguze mambo ya Kiswahili ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuyapeleka nje ya nchi yetu. Nafikiri haya mambo yetu sisi tungedili nao sisi kule. Kupeleka kwenye akaunti ya Aston Villa, akaunti ya Grealish, mara Hamida, mara sijui nini. Kwa kweli kidogo tutatumia sijui nyuki au Grealish. Ni vitu ambavyo kwanza wazungu nafikiri wanatuona kama waenda wazimu fulani. Kwa hiyo nafikiri paka na Samatta mwenyewe imefikia amesema tumsaidie. Sidhani kama itakuwa ni hivyo, lakini mie nimezungumza na mwandishi mmoja wa Birmingham Live anaitwa Ash. Kwanza Ash ameonyesha kushangazwa na mambo mawili. Moja, ni namna mtiririko mkubwa au mafuriko. Yeye amesema flood, mafuriko yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wao Waingereza wanajiona wanatumia mitandao ya kijamii, lakini wameshangazwa na Watanzania kwamba hiki ni kitu cha ajabu, hawajawahi kuona maisha yao yote toka wachezaji wasajiliwe katika klabu ya Aston Villa ambao unajua ni kongwe. Lakini kilichomshangaza kwa nini wao wanaamini kwamba Grealish anamnyima pasi Samatta, na wanasema Samatta na Grealish wanaelewana sana, na kanisisitizia kaniambia Grealish hawezi kumnyima pasi Samatta kwa sababu Grealish kazi yake sio kufunga, kazi yake ni kutengeneza nafasi, na amejitahidi sana kuhakikisha anampata Samatta, na ndio maana anaamini kwamba kadri siku zinavyokwenda Grealish na Samatta watafanya vizuri sana kwa sababu chemistry inaanza kukaa karibu. Na akaniuliza, je, hakuna namna ambayo inawezekana hata serikali ikawazuia? Kwa sababu mashabiki wa Tanzania wanakwenda kuwa gumzo England sasa hivi kwa lugha chafu, kwa maneno mabaya, na kuna neno ambao wa mashabiki ambao waliponiambia mimi nikalifuatilia kweli, mashabiki wa Aston Villa wa England wamewatunga mashabiki wa Tanzania wanaojiita wa Aston Villa plastic fans. Yaani mashabiki ambao sio, hawana moyo wa dhati na Aston Villa, wamekuja juzi juzi ambao wanajidai na wenyewe kama vile ni mashabiki wa Aston Villa, lakini wanakuja badala ya kuwaunga mkono, inaonekana sasa kama vile mashabiki wa Aston Villa wapi wamekwenda kuichanganya Aston Villa. Unaona? Na yeye nilimuuliza kwamba labda Samatta na Grealish inakuwaje, akasema anaamini, ingawa hakuwa na uhakika, watalazimika hata kufanya kikao cha wachezaji ili waweze kuzungumza kuachana na hii hali ya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mojawapo ilikuwa ni kumfanya Grealish asijisikie kama vile anakuwa attacked na Samatta na kadhalika, kwa sababu kama usipozungumza ni mwanadamu huwezi kujua kitakachokuwepo. Na siku ya mwisho anasema If like this maybe SAMATTA will not be useful, kwamba hata ule msaada wa SAMATTA mwisho unawezekana usiwepo, kwa sababu kama atakuwa na wachezaji wenzake wana kinyongo naye itakuwa shida, kwa sababu sasa hivi hakuna kinyongo. Kwa hiyo ni swala la kuzungumza. Kwa hiyo naamini kama swala limeingia kwenye club mpaka kiasi hiki, watu wanaweza kuhisi kuzungumza au wanaweza kuhisi kuambiana kitu fulani, kulipuuza, maanake tayari limewakera. Sasa timu, hebu jiulize leo Arsenal wanaanza kujiuliza na wenyewe wakimsajili mchezaji wa Tanzania asipocheza, matusi atakayovurumishwa kutoka huko itakuwa ni shida. Kwa hiyo tusiwe na sifa ya hovyo ya matusi au sifa ya hovyo ya kuwadharau watu, kwa sababu hakika hiki sio kitu ambacho tunakitaka kwa SAMATTA. Badala yake Aaron sasa hivi ndio dakika hajafikisha hata dakika 180. Moja kati ya dakika 90, moja kati ya dakika nafikiri 65, 66. Tunawezaje kuona makosa mengi namna hii katika hizo dakika zilizocheza SAMATTA? How many times alikuwa kwenye position? How many times GREALISH alimuona SAMATTA kumpa pasi? How many times SAMATTA alijiweka katika nafasi nzuri ya kupewa pasi? Sasa hivyo ndio vitu vya kuangalia. Kwa hiyo hebu tuache uswahili wetu, tuendelee nao huko kwenye Simba na Yanga. Tukivuka kule tuachie wao waende katika utamaduni au utaratibu ambao ni sahihi. SAMATTA mchezaji anayejitambua, hatukuwahi kumlilia apewe pasi alipokuwa TP Mazembe. Hatukuwahi kumlilia apewe pasi au ananyimwa alipokuwa KRC GENK. Sasa hivi pia hatuwezi kuwa msaada katika hilo. Tumshangilie, tumuunge mkono, tumwache aifanye kazi yake. Anaifahamu kuliko sisi. SAMATTA hauhitaji kumpa muda. Nafikiri ameshaonyesha, kwa sababu na shida yake kubwa ilikuwa ni ligi kuu England. Na hau mechi ambazo zinachezwa za England. Kama ambavyo uliona kwenye mechi ya kwanza, lazima tukubali kwamba kwenye mechi ya Leicester ali struggle kwa sababu it was too tough for him. Na unaona hata alikuwa akiruka na wale watu anaanguka kama mtoto mdogo. Taratibu anakwenda, unaona mechi hii kuna mabadiliko. Mimi naamini mechi ya Tottenham ni ngumu, lakini bado SAMATTA atakuwa na nafasi ya kuonyesha mabadiliko. Na tusiamini tu SAMATTA ni lazima afunge. SAMATTA moja ya kitu anachotakiwa kufanya ni kuisaidia Aston Villa kupata point. Kwa hiyo kama atakwenda akatoa assist au atakwenda akawa anaondoka na mabeki anawachia wenzake njia wakapita wakafunga, itakuwa ni jambo zuri sana. Sisi tuangalie SAMATTA performance yake imekuwaje kwa ubora, amesaidia timu yake kushinda. Hicho ndio tunatakiwa tumuunge mkono. Kufunga sio lazima. Hata akiwa GENK hakufunga kila mechi, akiwa Mazembe hakufunga kila mechi. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa sababu unajua sasa hivi siku ya mwisho records zinaangaliwa. Sasa hivi SAMATTA tunaangalia nini? Timu ibaki kwenye ligi kuu England. Ili tuweze kuangalia ligi kuu tukiwa na mchezaji Mtanzania. Nafikiri ndio furaha ya kila Mtanzania namna hiyo. Kwa nafikiri dua ziwe kule. Lakini Tottenham wanakuja wakiwa wamekuwa vizuri, unajua wametoka kuifunga Manchester City. Confidence imepanda, wanakocha kama kwenye bench kama Jose Mourinho. Unajua na yeye sasa hivi ameshajiamini, ataanza kuwapa, nafikiri kuwapa moyo, kuwaonyesha tunaweza na nini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Aston Villa. Lakini mimi kiukweli kabla ya SAMATTA sikuwa nikifuatilia sana Aston Villa. Lakini nimefuatilia katika mechi mbili, unaona kwenye Leicester jinsi walivyokuwa solid kwenye kukaba, lakini angalia mechi iliyopita ya Bournemouth wamefungwa, lakini Bournemouth wakiwa nyumbani wamestruggle kweli kweli. Na umeona na mwisho hata ukiangalia kwenye takwimu mpaka nyota wa mchezo alikuwa ni GREALISH. Wa mchezo huo ni GREALISH. Lakini ukiangalia kwenye vitu vyote vizuri, Aston Villa wao ndio walikuwa wako bora zaidi. Kwa hiyo naamini hata wao Tottenham watakuwa na wakati mgumu sana. Ukiniambia mimi nikupe matokeo, nitasema ile mechi mimi naitabiri itakuwa sare. Alafu tusubiri tuone itakuwaje.
Neno lako la kijamii na hususan wale ambao wanaenda kwenye peji za Aston Villa wana comment pale, lakini wengine wanaenda kwenye peji binafsi za wachezaji wa Aston Villa pia.
Ni kitendo cha aibu, na bahati mbaya zaidi tunaanza kumwaibisha SAMATTA, alafu baada ya pale tunaanza kuliaibisha taifa letu sisi. Na mimi nilifikiri kama watu wataendelea hivyo, hata kama ni uhuru na ruhusu, lakini kwa wale wanaotukana, mimi nilikuwa nafikiri hata TCRA au serikali kwenye upande wa Wizara ya Habari kuna sababu ya kutoa tamko na kuwaeleza kwamba kitu wanachokifanya si kitu kizuri, kwa sababu kama wanatukana na sisi tuna nyota wetu yuko pale tunamharibia, kwa nini serikali inyamaze? Kwa nini tuseme ni uhuru? Kwa nini tuwape uhuru watu watukane? Kwa nini tuwape uhuru watu waseme maneno mabaya? Kwa nini tuwape uhuru watu wamkatishe tamaa mtu kama SAMATTA aliyepambana kwa miaka mingi, yuko kwenye kukaribia ndoto yake kuifikia anachotaka kukifanya, alafu sisi tumkatishe kwa sababu eti ni uhuru wa kuongea, uhuru wa mawazo? Mimi nafikiri sio kitu sawa sawa. Wakati mwingine nafikiri kama itaendelea basi serikali nafikiri iingilie hili kuhakikisha hawa watu wanaacha. Lakini nafikiri kabla serikali kuingilia, watu na wenyewe wajitambue, waachane na haya mambo ambayo hayana msingi na hayana msaada kwa SAMATTA, hayana msaada kwa michezo na taifa letu sisi, na waifanye Tanzania kama inavyojulikana kwamba ni nchi ya amani na upendo.
Isije ikawa ni nchi ya amani na matusi.
Hayo ni maoni yake Saleh Ali Jembe, moja kati ya wachambuzi nguli kabisa wa michezo. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikopo Esther Msofe, lakini kubwa zaidi kuendelea tu kuwa makini na kikubwa zaidi kuendelea kumpa moyo mchezaji wetu, kwa sababu ndo Mtanzania pekee ambaye anayewakilisha taifa la Tanzania na tayari ameipeperusha bendera ya Tanzania vilivyo kutoka mpaka kufika 117. Sio kitu cha kawaida, ni nafasi kubwa sana ambayo wengi baadhi ya mataifa wanaililia lakini hawajaipata. Kwa kikubwa tu kama Watanzania ni kuendelea kuwa makini. Naitwa Aaron Felix, nyuma ya kamera alikopo Esther Msofe, nilikopo na Saleh Ali Jembe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.